Along with these testimonies and acknowledgments of our departed sister, I would like to leave these words also.
Pamoja na shuhuda hizi na rambirambi za dada yetu aliyetuacha, ningetaka kuacha maneno haya pia.
My first acquaintance with the family of Bell was her husband, Jimmy, who was such a bosom friend to my father who has gone on.
Kufahamiana kwangu mara ya kwanza na familia ya Bell kulikuwa ni mumewe Jimmy, ambaye alikuwa rafiki msiri wa baba yangu ambaye ametuacha.
And then coming years, I become a minister and was acquainted with Sister Bell and know her as a real devout Christian. We will all miss her everywhere.
Ndipo miaka kadhaa baadaye nikawa mhudumu, nami nikafahamiana na dada Bell na kumjua kama Mkristo mwaminifu kweli. Sote tutamkosa kila mahali.
It's so easy to say words over someone like this because you don't have to pull back anything.
Ni rahisi sana kusema maneno juu ya mtu kama huyu kwa sababu haikubidi kuficha lolote.
She was what was required to be a Christian.
Yeye alikuwa kile kilichohitajika kuwa Mkristo.
When I heard the sister sing a few moments ago, it just reminded me so much of her singing, as we know her around here. She loved singing. I'm so glad that this was done, for it truly made how Sister Bell would have felt.
Nilipomsikia huyu dada akiimba dakika chache zilizopita, ilinikumbusha tu sana juu ya kuimba kwake kama tumjuavyo mahali hapa. Alipenda kuimba. Nina furaha sana kwamba hili lilifanywa, kwa kuwa ilionyesha kweli jinsi dada Bell angalijisikia.
She'd like to express herself in that way. My prayer, sincere prayer, is that we will all come to the end of the road with a testimony like she had.
Yeye angetaka kujieleza kwa njia hiyo. Maombi yangu na maombi maaminifu ni kwamba sote tutaufikia mwisho wa safari tukiwa na ushuhuda kama aliyokuwa nao.
I wish to read some out of the scripture here. Just a portion. I feel that she was such a great lover of God's Word. And His Word is so eternal.
Ningependa kusoma baadhi ya maandiko hapa, sehemu moja tu. Ninahisi kwamba yeye alikuwa mwenye kulipenda sana neno la Mungu, nalo neno lake ni la milele sana.
And I thought I would read a portion of the 14th chapter of Job.
Nami nilifikiri ningesoma sehemu moja ya mlango wa 14 wa Ayubu.
Man that is born of a woman is of a few days and full of trouble.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
He cometh forth like a flower and is cut down. He fleeth also as a shadow and continueth not.
Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Dost thou open thine eyes upon such a one and bringest me into judgment with thee?
Nawe wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye na kunitia katika hukumu pamoja nawe.
Who can bring a clean thing out of an unclean? Not one.
Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye.
Seeing his days are determined, the number of his months are with thee. Thou hast appointed him bounds that he cannot pass.
Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea yeye mipaka yake asiyoweza kuipita.
Turn from him, that he may rest, till he has accomplished as a hireling his days.
Acha kumwangalia yeye apate kupumzika, hata akiisha kutimiza siku yake kama aliyeajiriwa.
For there is hope of a tree, if it be cut down, that it will sprout again, and that the tender branches thereof will not cease.
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala matawi yake hayatakoma.
Though the root thereof wax old in the earth, and the stalk thereof dieth in the ground.
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani, na shina lake kufa katika udongo,
yet through the scent of water it will bud and bring forth like a plant.
lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa kama mche.
But man dieth and wasteth away. Yea, he giveth up the ghost, and where is he?
Lakini mwanadamu hufa, huifariki dunia, naam, hutoa roho, naye yupo wapi?
As the waters fail from the sea, and the floods decay and dry up,
Kama vile maji kupwa katika bahari na mafuriko kupunguka na kukauka,
so man lieth down and rises not till the heavens be no more. They shall not awake, nor be raised out of their sleep.
ni vivyo hivyo mwanadamu hulala chini wala hainuki, hata wakati mbingu kutokuwako tena, hawataamka wala waamshwe usingizini mwao.
Oh, that thou would hide me in the grave, that thou would appoint me a secret until the days of thy wrath be past.
Laiti ungelinificha kuzimuni, ukanilinda kwa siri, hata siku za ghadhabu zako zitakapotimia.
If a man die, shall he live again? All the days of my appointed time will I wait till my change comes.
Mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Mimi ningengoja siku zote za vita vyangu, hata kufunguliwa kwangu kunifikilie. Mimi,
Thou shalt call, I will answer thee. Thou wilt have a desire to do a work of thine hands.
wewe ungeita, ningekujibu. Utakuwa na tamaa kufanya kazi ya mkono wako.
For now thou numberest my steps, thou dost watch over my sin.
Lakini sasa wazihesabu hatua zangu, wewe huchungulii dhambi yangu.
Reading from the eternal Word, I would like for us to think upon just one word for a few moments.
Tukisoma kutoka kwenye neno la milele, ningetaka tuwazie juu ya neno moja tu kwa dakika chache,
And that word is expressions.
nalo neno hilo ni madhihirisho.
There's so much of life that's expressions. And there is no one that lives on earth but what sometime in his life he's got to stop
Kuna mengi sana ya maisha ambayo ni madhihirisho, na hakuna mtu anayeishi duniani ila ambaye wakati fulani maishani mwake hana budi kusimama
and think of where he come from, what's his purpose here, and where he's going hereafter. Everyone would like to look beyond the curtain.
na kuwazia anakotoka, ni nini kusudi lake hapa na anakoelekea baada ya hapa. Kila mtu anapenda angetaka kuangalia kupita pazia.
Reading here from the oldest book in the Bible, Job, this patriarch, he was trying to find this very thing.
Tukisoma hapa kutoka kwenye kitabu cha kale kuliko vyote katika Biblia, Ayubu, huyu mzee wetu, yeye alikuwa akijaribu kujua kitu kiki hiki.
And he was giving vent to his impulse of God, expressing that he was a life after death.
Naye alikuwa akitoa shauku yake ya Mungu, akielezea kwamba yeye alikuwa ni uzima baada ya mauti.
We sometimes feel that when we're confronted with something like this, that this is all. But it isn't. It's a changing. It's a step higher.
Wakati mwingine tunajisikia kwamba tunapokabiliwa na kitu kama hiki, kwamba hiki ndicho chote, bali sivyo. Ni kule kubadilishwa. Ni nini? Hatua moja juu zaidi.
It's passing from one life into another.
Ni kupita kutoka kwenye maisha mamoja hadi mengine.
And Job the prophet, as he was thinking on these things, he detected it in botany, plant life, tree life.
Naye Ayubu nabii, wakati alipokuwa akiyawazia mambo haya, aliyagundua katika uhai wa mimea, maisha ya mimea, uhai wa mti.
So he was noticing that how that God must be in his creation. That if he made the creation, Then he must live in the creation because he made it for a purpose.
Kwa hiyo alikuwa akiona ya kwamba jinsi ambavyo hapana shaka Mungu yuko katika maumbile yake, kwamba kama yeye aliumba maumbile, basi hana budi kuishi katika hayo maumbile, kwa sababu aliyaumba kwa kusudi fulani,
For himself to live in, like a house that a man would build. These teeny little lives that's in all of God's creation is subject to its maker.
ili aweze kuishi mle mwenyewe kama nyumba ambayo mtu angeijenga. Maskini uhai huu mdogo sana ulio ndani ya viumbe wote wa Mungu umetiishwa kwa muumba wake.
And he was thinking that if a storm came by and would rain down a mighty tree, yet that wasn't the end of that tree.
Naye alikuwa akiwazia kwamba kama dhoruba ikija na ingeuangusha mti mkubwa mno, hata hivyo huo haukuwa ndio mwisho wa mti huo.
It would live again. If the tree died, it would live.
Ungeishi tena. Kama huo mti ulikufa, ungeishi.
And many times when we are frustrated, if we would just look around us, you can see God everywhere.
Na mara nyingi wakati tunapochanganyikiwa, kama tungeangalia tu kote kutuzunguka, unaweza kumwona Mungu kila mahali.
Now we'll take him like in the tree. If the tree is put here
Sasa tutamchukua yeye kama vile katika mti. Kama huo mti ukiwekwa hapa
and everything is here to serve a purpose, just as we are here to serve a purpose, just as our sister was here to serve a purpose.
na kila kitu kipo hapa kutumikia kusudi fulani, kama tu vile tulivyo hapa kutumikia kusudi fulani, kama tu vile dada yetu alivyokuwa hapa kutumikia kusudi fulani.
We're all here for a purpose of God. If we can find what that purpose is and then serve it well, there's surely, if God is mindful enough of a resurrection of botany life, He's mindful enough of a resurrection for human life.
Sote tupo hapa kwa kusudi la Mungu, ikiwa tunaweza kujua hilo kusudi ni lipi na kisha tulitumikie vizuri. Hapo hakika kama Mungu anajali vya kutosha juu ya ufufuo wa uhai wa mimea, yeye anajali vya kutosha juu ya ufufuo wa uhai wa mwanadamu.
So Job noticed, the patriarch, that at the tree, if it died, it lived again, and how that summer and winter changed its beings, and each day there left a testimony.
Kwa hiyo Ayubu aliona, yule mzee wetu, ya kwamba mti kama ulikufa uliishi tena, na jinsi ambavyo msimu wa kiangazi na wa baridi kali ulivyobadilisha asili yake, na kila siku ikaacha ushuhuda.
He noticed if the tree was living in the summertime and seemingly in the wintertime it died. The leaves that hung on the tree.
Yeye aliona kama mti ulikuwa ukiishi katika msimu wa kiangazi na inaonekana kana kwamba wakati wa baridi kali ulikufa, yale majani yaliyoning'inia juu ya huo mti.
We are taught in the Scripture that there is a tree of life. It was in the Garden of Eden. And this tree of life is where Christians hang as a leaf on this tree.
Sasa tunafundishwa katika maandiko ya kwamba kuna mti wa uzima ulikuwa katika bustani ya Edeni, nao mti huu wa uzima ndipo Wakristo wanaponing'inia kama jani kwenye mti huu.
And now in the winter time when the leaves are pretty, why they are in the summertime rather, when the leaves are pretty and green,
Na sasa katika wakati wa baridi kali, wakati hayo majani yanapendeza, mbona hayo, ama katika wakati wa kiangazi hasa, wakati hayo majani yanapendeza na ni ya kijani kibichi,
after a while frost comes and colors them different colors, and they fall from the tree, and the life goes back into the root of the tree. If we just notice, it's a mysterious thing.
Baada ya kitambo kidogo, jalidi inakuja na kuyatia rangi tofauti, nayo yanapukutika kutoka mtini, nao uhai unarudi katika mzizi wa huo mti. Kama tukiangalia tu, ni jambo la kisiri.
Here some time ago I was confronted to speak to a man who claimed to be an infidel, an unbeliever. And we were standing by an apple tree which belonged to him.
Hapa wakati fulani uliopita nilikabiliwa kuzungumza na mtu aliyedai kwamba ni kafiri asiyeamini. Nasi tulikuwa tumesimama karibu na mtofaa uliokuwa ni mali yake.
And I asked him how old the tree was. And he told me so many years and how many bushels of apples it produced each year. And this was in the early part of August.
Ndipo nikamuuliza huo mti ulikuwa na umri gani, naye akaniambia miaka kadhaa, na kwamba ni pishi ngapi za matofaa ulizotoa kila mwaka. Na hii ilikuwa ni sehemu ya mwanzoni mwa Agosti.
And I noticed the apples were already falling and the leaves were turning brown. And I said to him, I'd like to ask you a question.
Nami niliona hayo matofaa tayari yalikuwa yakianguka, nayo majani yalikuwa yakigeuka kuwa hudhurungi. Basi nikamwambia, ningetaka kukuuliza swali.
I said, why are those leaves turning brown and falling off of the tree before any frost hits them?
Nikasema, ni kwa nini hayo majani yanageuka kuwa hudhurungi na kuanguka kutoka mtini kabla jalidi yoyote kuyagusa?
Well, he said, it's winter coming on. And the reason that they turn brown is because the life has left the leaf.
Vema, akasema, ni baridi kali inakuja, na sababu ya kugeuka hudhurungi ni kwa kuwa uhai umeliacha jani.
I said, where did the life go?
Nikasema, kwani uhai huo ulienda wapi?
And he said to me, back to the root of the tree where it come from.
Naye akaniambia, umerudi kwenye mzizi wa mti mahali ulipotoka.
And I said, is that the last of the leaf?
Nami nikasema, huo ndio mwisho wa hilo jani?
He said, no, that life will return next spring again with a new leaf. He had never noticed it before.
Akasema, la, uhai huo utarudi tena kwenye msimu ujao wa kuchipusha majani ukiwa na jani jipya. Kamwe hakuwa ameona hilo hapo awali.
I said, then I pray you tell me, sir, what intelligence takes that leaf off the tree even before cold weather
Nikasema, basi naomba uniambie Bwana, ni akili gani inayolitoa jani hilo kutoka mtini hata kabla ya majira ya baridi
and sends its life back down into the ground for safety until the coming forth of another season? You could put water in a bucket and set it on a post. It will never change by the season.
na kuurudisha uhai wake chini ardhini kwa ajili ya usalama mpaka kuja kwa msimu mwingine? Ungeweza kuweka maji katika ndoo na kuyaweka juu ya nguzo, kamwe hayatabadilika kwa msimu.
So it shows that there is a God who masters life.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna Mungu ambaye huutawala uhai.
And we who are claimed to be Christians, who are born of the Spirit of God, has been by the grace of God transferred from a tree of death to a tree of life.
Nasi ambao tunadai kuwa Wakristo tuliozaliwa kwa Roho wa Mungu, tumekuwa kwa neema ya Mungu tumehamishwa kutoka kwenye mti wa mauti hadi kwenye mti wa uzima.
And when one of the leaves drops off, like I heard that testimony from this wonderful church, to the Gilt Age Baptist Church, where many of my precious friends are members,
Basi wakati moja la hayo majani linapoanguka chini, kama nilivyosikia ushuhuda ule kutoka kwa nini kanisa hili zuri sana kwenye kanisa la Kibaptisti la Gilt Edge, ambamo wengi wa marafiki zangu wa thamani ni washiriki,
where one of its leaves is dropped off, we know that that life has gone back to the God who gave it for some purpose.
ambako moja ya majani yake limeanguka, tunajua ya kwamba uhai huo umemrudia Mungu yule aliyeutoa kwa ajili ya kusudi fulani.
Only to come again in the gentle resurrection, to never drop again in the millennium. The great time is coming.
Upate tu kuja tena katika ufufuo wa kiama, kamwe usianguke tena katika ule utawala wa miaka 1000, ule wakati mkuu unakuja.
Job had noticed these things. Then he noticed in the life of the sun.
Ayubu alikuwa ameyaona mambo haya, kisha akaona katika maisha ya jua.
If you'll notice of a morning, the sun comes up, it's a baby. Its rays are weak. Then it comes into its teenage, about 9 or 10 o'clock.
Kama mtatazama mnamo asubuhi, jua huchomoza, ni mtoto mchanga, miali yake ni dhaifu, halafu linafikia utineja wake yapata saa 3 ama saa 4.
Then in the noontime, the middle of the day, it's in its strength. Then it begins to fall and finally sets again over in the west as it dies out for the day.
Ndipo adhuhuri, katikati ya mchana, liko kwenye nguvu zake, kisha linaanza kushuka na hatimaye linatua tena huko magharibi wakati linapokufa kwa siku hiyo.
Could we call that the end of the sun? No. The next morning, it comes back up again to bring a new day for us.
Tungeweza kuita huo mwisho wa hilo jua? La, kesho yake asubuhi huchomoza tena kutuletea siku mpya.
Now what is this? It's God's expression, and the word expression means to make known a feeling.
Sasa ni kitu gani hiki? Ni madhihirisho ya Mungu. Nalo neno dhihirisho linamaanisha kufanya hisia ijulikane.
It's God's expression to us to let us know His feeling for us that death does not separate us eternally. We'll rise again, come back again.
Ni udhahiri wa Mungu, dhihirisho kwetu, kutufanya tujue hisia yake kutuhusu sisi, kwamba mauti hayatutenganishi milele. Tutafufuka tena, tutarudi tena.
Every time that the seed dies in the earth and the fall of the year, just like these flowers,
Kila wakati mbegu inapokufa ardhini katika msimu wa majani kupukutika mwakani, kama tu vile maua haya,
the little seeds drop out of them when frost strikes them, and the seed goes down onto the ground.
hayo maskini hizo mbegu ndogo huanguka kutoka kwayo wakati jalidi inapozipiga, nayo mbegu inaingia ardhini.
And as strange as it may seem, yet it is the truth. God is so infinite that He doesn't overlook anything.
Na kadri linavyoweza kuonekana la kigeni, hata hivyo ni kweli. Mungu ni asiye na kikomo sana hivi kwamba yeye hapuuzi chochote.
He has a funeral procession for His flower. After the frost strikes them, then comes the fall rains and great big tears of drops of rain
Yeye ana msafara wa mazishi kwa ajili ya ua lake. Baada ya jalidi kuyapiga, ndipo huja mvua ya msimu wa majani kupukutika na machozi makubwa mno ya matone ya mvua
drops from the heavens and buries that flower seed. Pats up on it and maybe it goes an inch or two beneath the earth.
hushuka kutoka mbinguni na kuizika hiyo mbegu ya ua, yanaipigapiga, na labda inaingia inchi 1 ama 2 chini ya ardhi.
Then the cold winter winds begin to sweep, and the little petals are gone, and the stalk's gone, and then the bulb freezes and dries up, and then the little seed freezes, and the pulp runs out of it.
Ndipo upepo baridi wa kipupwe unaanza kuvuma, nazo hizo petali ndogo zimekwisha na shina limekwisha, halafu basi tunguu linaganda na kukauka. Kisha maskini mbegu hiyo inaganda, halafu nyama yake inatoka.
And why, by time of spring, you can't find anything left of it.
Na mbona ifikapo wakati wa kuchipusha huwezi kupata chochote kilichosalia kwake.
But is that the end of the flower? Never. It was put here for a purpose. And when it has served its purpose well, then God letting us know by the flower His expression to us.
Lakini huo ndio mwisho wa hilo ua? La hasha, liliwekwa hapa kwa kusudi fulani. Basi wakati limetimiza kusudi lake vizuri, ndipo Mungu anatujulisha kwa hilo ua dhihirisho lake kwetu.
Just as sure as the sun gets a little closer to the earth to bring a warmer rays, you could not hide that life nowhere. You could cover it over with a rock.
Kwa hakika tu kama vile jua linavyoikaribia dunia kidogo zaidi, kuleta mwali wenye joto zaidi kidogo, Usingeweza kuuficha uhai huo popote. Ungeweza kuufunika kwa jiwe.
Did you ever notice when you lay your concrete in the wintertime, where is the grass the thickest in the spring? Right around the edge of the concrete. Why is it? It's that life that's beneath the rock.
Hivi ulipata kuona unapoweka saruji yako wakati wa baridi kali, ni wapi nyasi imeshikana sana katika msimu wa kuchipusha? Moja kwa moja nchani mwa hiyo saruji. Mbona hivyo? Ni uhai huo ulioko chini ya hilo jiwe.
When the sun begins to bathe the earth, you can't hold life. It'll find its way out from under the concrete and stick its little head up to praise God.
Jua linapoanza kuiangazia ardhi, huwezi kuuzuia uhai. Utapenya utoke chini ya hiyo saruji na kuchomoza kichwa chake juu kumsifu Mungu.
Because the sun is the resurrection, the S-U-N is the resurrection of all botany life. You can't hide it as long as the sun shines.
Kwa sababu jua ndilo ufufuo. JUA ndilo ufufuo wa uhai wote wa mimea. Huwezi kuuficha mradi tu jua linawaka.
The S-O-N seems to be many times far away. But when he begins to shine, the Sun of Righteousness will rise with healing in his wings.
Mwana anaonekana kuwa mara nyingi mbali sana, lakini yeye anapoanza kumulika, jua la haki litawazukia likiwa na uponyaji katika mbawa zake.
And every life, no matter where it's buried, how deep, how far in the waters or in the sands and the rocks, it'll rise to the glory of God.
Ndipo kila uhai, haidhuru umezikwa wapi, kwa kilindi jinsi gani, umbali gani majini ama katika mchanga, penye mawe, utafufuka kwa utukufu wa Mungu.
Because God is expressing to us, showing us just what He's doing. His purpose is to show us through the flowers, through the sun, through the trees, through all life,
Kwa sababu Mungu anatuelezea akituonyesha kile tu yeye anachofanya. Kusudi lake ni kutuonyesha kupitia kwa maua, kupitia kwa jua, kupitia kwa miti, kupitia kwa uhai wote,
that He is the resurrection and the life. God resurrects His life when it serves His purpose.
kwamba yeye ndiye ufufuo na uzima. Mungu huufufua uhai wake unapotumikia kusudi lake.
And if the flower serves its purpose and God has a resurrection for the flower, how much more for our sister who served her purpose in life. God has a resurrection for those that serves their purpose. We can find our purpose and then serve Him.
Basi kama ua linatumikia kusudi lake, naye Mungu ana ufufuo kwa ajili ya hilo ua, ni zaidi sana vipi kwa dada yetu ambaye anatumikia kusudi lake maishani? Mungu anao ufufuo kwa wale wanaotumikia kusudi lao. Tunaweza kujua kusudi letu na kisha tulitimize.
These little flowers you might ask about them. They are here this afternoon to serve a purpose. That's what these flowers God had them for, to serve a purpose. On and on it could go.
Maskini maua haya madogo, huenda mkauliza juu yao. Yapo hapa alasiri ya leo kutumikia kusudi fulani. Hilo ndilo maua haya Mungu aliloyakusudia kutumikia kusudi fulani. Lingeweza kuendelea zaidi na zaidi.
If you notice, these flowers are not all the same color of flowers. They differ in color, showing that God is a God of variety.
Mkitazama, maua haya yote si ya rangi moja ya maua, yanatofautiana katika rangi, ikionyesha ya kwamba Mungu ni Mungu wa vitu vya namna nyingi.
He likes different colors. Mixing it together makes a bouquet that He loves. God, a God of variety.
Yeye anapenda rangi mbalimbali, kuyachanganya pamoja hufanya shada ambalo yeye anapenda. Mungu, Mungu wa vitu vya namna nyingi.
He has His white flowers. He has His red flowers and His all colors of flowers, and putting them together serves His purpose.
Yuna maua yake meupe, yuna maua yake mekundu, na nini yake, rangi zote za maua, na kuyaweka pamoja hutumikia kusudi lake.
He has big mountains and little hills and plains. He has deserts. He has seas.
He has the oak tree, the palm tree.
Anayo milima mikubwa na vilima vidogo na nyanda, anayo majangwa, anayo bahari, anao mwaloni, mtende.
Everything blending together in its place where God, the God of all nature, can live and enjoy His being as living in His creatures and time that's serving His purpose.
Kila kitu kikipatana pamoja mahali pake ambapo Mungu, yule Mungu wa maumbile yote, anaweza kuishi na kufurahia utu wake kama kuishi katika viumbe vyake katika wakati wanaotimiza kusudi lake.
If He thinks enough to resurrect that and made a way of an escape for that, for service in the future again, how much more has He a people? Regardless of who we are, what race, color, creed, or what more,
Kama yeye anawazia vya kutosha kuyafufua hayo na alifanya njia ya kuepukia kwa hayo kwa ajili ya utumishi katika siku za usoni tena, ni zaidi sana vipi anavyowazia juu ya watu, haijalishi sisi ni kina nani, ni wa jamii gani, rangi, kanuni ya imani ama chochote zaidi,
that can dwell together in the unity of God's presence and His blessings, there will be a resurrection someday. Just as sure as there's a resurrection for the flower.
ambao tunaweza kuishi pamoja katika umoja wa uwepo wa Mungu na baraka yake. Kutakuwako na ufufuo siku moja, hakika tu kama kulivyo na ufufuo wa ua.
We all see that. We all believe that. We all know that these things are all expressions. They are testifying, telling us, making knowing a feeling that God wants us to know.
Sote tunaona hayo, sote tunaamini hayo, sote tunajua ya kwamba vitu hivi vyote ni madhihirisho, vinashuhudia, vikituambia, vikifanya kujua hisia ambayo Mungu anatutaka tujue.
People who sent these flowers, the friends of our sister who sent these flowers,
Watu walioyatuma maua haya, marafiki wa dada yetu walioyatuma maua haya,
they're also making known to the family, expressing to them that their feeling of sympathy of a friend,
wao pia wanaijulisha familia, wakiwaonyesha hisia yao ya huruma ya rafiki,
of a sister, or loved one. They are trying to express, they are expressions, making known, declaring something.
ya dada ama mpendwa. Wanajaribu kudhihirisha, ni madhihirisho, kujulisha, kutangaza jambo fulani.
All these things that we could speak of for hours, the expressions of God to the human race, all these have their part, and they play it well.
Mambo haya yote ambayo tungeweza kuzungumzia kwa saa nyingi, madhihirisho ya Mungu kwa jamii ya mwanadamu, yote haya yana sehemu yao, nayo yanaitumikia vizuri.
Every flower, every tree, every sunrise, every sunset, everything plays its part well. But all of those expressions of God making known to us
Kila ua, kila mti, kila kuchomoza kwa jua, kila kutua kwa jua, kila kitu hutumikia sehemu yake vizuri. Lakini madhihirisho hayo yote ya Mungu akitujulisha sisi
and giving us an example that He was going to make a great expression someday, an eternal expression.
na kutupa mfano kwamba yeye anaenda kufanya dhihirisho kuu siku moja, dhihirisho la milele.
Then He sent us His express image in the form of His Son. God sent His Son in the express image of Himself to declare to the human race what He thought of us.
Ndipo akatutumia chapa ya sura yake katika mfano wa mwana wake. Mungu alimtuma mwana wake katika chapa ya sura yake mwenyewe kuitangazia jamii ya mwanadamu yale yeye aliyotuwazia sisi.
He changed His cast. He become man. He become one of us.
Alibadilisha sura yake, akawa mwanadamu, akawa mmoja wetu.
From God, the eternal Father, from the great Creator who before there was a world filled all space-time,
Kutoka kwa Mungu Baba wa milele, kutoka kwa muumba mkuu ambaye kabla ulimwengu hauja kuwapo alilijaza anga lote wakati.
there was not even a A meter or a light meter. Neither was there an atom or a molecule. He was still God.
Hapakuwapo hata na kimondo ama kimondo cha nuru, wala hapakuwapo na atomi wala molekuli. Yeye angali alikuwa ni Mungu.
And He'll always be God. But the great one who, if you could look up at night and see the stars in the solar system,
Na yeye daima atakuwa Mungu. Lakini yule mkuu ambaye kama ungeweza kuangalia juu usiku na kuona nyota kwenye mfumo wa jua.
Some years ago I had the privilege to look through this big scope, and where they claim you could see 120 million years light space, light meters.
Miaka kadhaa iliyopita nilikuwa na majaliwa ya kuangalia kupitia darubini hii kubwa, na ambapo wanadai ungeweza kuona miaka milioni 120 ya anga la nuru, vimondo vya nuru.
And beyond that is still moons and stars and worlds that He controls.
Na kupita hiyo kungali kuna miezi na nyota na ulimwengu mwingi ambao yeye hudhibiti.
And then He was so mindful enough to make an expression to us, knowing that He is so great, yet He came down in the form of a human being to express what He was.
Halafu basi yeye alijali sana vya kutosha kufanya dhihirisho kwetu, akijua kwamba yeye ni mkuu sana. Hata hivyo, yeye alishuka katika mfano wa mwanadamu kuonyesha kile yeye alichokuwa.
He became a man of sorrow, acquainted with grief. He lived a human life. He had no place to lay his head. He was expressing what God was. He healed our sick when we were sick.
Akafanyika mtu wa huzuni, ajuaye sikitiko. Aliishi maisha ya binadamu. Hakuwa na mahali pa kulaza kichwa chake. Yeye alikuwa akionyesha kile Mungu alichokuwa. Aliwaponya wagonjwa wetu tulipokuwa wagonjwa.
He raised up the dead to show that He was God's express image. He laid a plan down for us all that where we too could look at these small expressions and see God.
Aliwafufua wafu kuonyesha ya kwamba yeye alikuwa ni chapa ya Mungu. Alituwekea mpango sisi sote ambapo sisi pia tungeweza kuangalia dhihirisho hili dogo na kumuona Mungu.
Then we can look up and see God's great expression and have the assurance then that when these hours come, this isn't the end of it.
Ndipo tungeweza kuangalia juu na kuona dhihirisho kuu la Mungu na kuwa na hakikisho basi ya kwamba wasaa huu utakapokuja, huu sio mwisho wake.
I like the expression that our sister in singing said a few moments ago, this is my sister. I could not sing it this way unless she knew where she was. See?
Ninapenda kauli ambayo dada yetu katika kuimba aliisema dakika chache zilizopita. Huyu ni dada yangu. Nisingeweza kuimba jinsi hii isipokuwa yeye alijua mahali alipokuwa. Mnaona?
There is a way we know where we are going because the expressed image of God laid down this plan. And He said, whosoever would accept this plan would have eternal life.
Ipo njia ambapo tunajua mahali tunakoelekea kwa sababu chapa ya nafsi ya Mungu iliuweka mpango huu. Pia yeye alisema kila atakayeukubali mpango huu angekuwa na uzima wa milele.
John 5:24 said, he that heareth my words and believeth on him that sent me has everlasting life, and shall not come into the judgment, but has passed from death unto life.
Yohana 5:24 ilisema, yeye ayasikiaye maneno yangu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala hataingia hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
The greatest expression of all was Jesus Christ, who made a way for us. He fulfilled and vindicated all the expressions that these flowers and botany life and so forth
Dhihirisho kuu kuliko yote lilikuwa ni Yesu Kristo, yule aliyetufanyia njia. Alitimiza na kuthibitisha madhihirisho yote ambayo maua haya na uhai wa mimea na kadhalika,
and the sun and the solar systems has witnessed before his coming that there was coming a just one that would make us firmly believe it, because he would be the expressed image of God.
Na jua na mfumo wa jua vimeshuhudia kabla ya kuja kwake ya kwamba alikuwa anakuja mwenye haki ambaye angetufanya tuliamini kwa uthabiti, kwa sababu yeye angekuwa ni chapa ya Mungu iliyodhihirishwa.
And when he came and did what he did, he proved that these expressions was right. He gave vindication to them. Because as the fire raises again, the tree raises again, the sun raises again, so shall the Christian rise again.
Basi yeye alipokuja na kufanya yale aliyofanya, alithibitisha kwamba madhihirisho haya yalikuwa sahihi, akayathibitisha kwa sababu kama vile ua linavyofufuka tena, mti unavyofufuka tena, jua linavyofufuka tena, vivyo hivyo Mkristo atafufuka tena.
It has to. Because God, in the express image of a human being, or a human being in the express image of God, proved it by His resurrection.
Haina budi kuwa hivyo, kwa sababu Mungu katika chapa iliyodhihirishwa ya mwanadamu, ama mwanadamu akiwa katika chapa ya Mungu iliyodhihirishwa, alilithibitisha kwa ufufuo wake.
Then in there, when the prophet saw these things take place, Job, when he saw all the botany life and so forth, then we who are familiar with the Bible knows that
Basi mle ndani nabii alipoyaona mambo haya yakitendeka, Ayubu hapo alipoona uhai wote wa mimea na kadhalika, basi sisi tunaoifahamu Biblia tunajua hilo.
sitting on this heap of ashes in distress, trouble had struck him. His church members had told him that he had secretly sinned.
Akiketi kwenye lundo hili la majivu katika dhiki, matatizo yalikuwa yamempata. Wafuasi wake wa kanisa walikuwa wamemwambia ya kwamba yeye alikuwa nini? Alikuwa ametenda dhambi kisiri.
Many times it's been said that a person dies prematurely or something that maybe some sin they did. They did something wrong. Not that isn't the case to a Christian.
Mara nyingi imesemwa kwamba mtu hufa kabla ya wakati wake ama kitu fulani, kwamba labda ni dhambi fulani waliotenda, walifanya kosa fulani. Hapana, sivyo ilivyo kwa Mkristo.
When he saw this great final expression, God making known His plan through Jesus Christ, he cried with a voice when the lightnings flashed and the thunders roared.
Wakati yeye alipoona dhihirisho hili kuu la mwisho, Mungu akitambulisha mpango wake kupitia Yesu Kristo, yeye alilia kwa sauti. Hapo radi zilipomulika na ngurumo zikanguruma,
He said, I know my Redeemer liveth, and at the last days he'll stand upon the earth, and though after the skin worms has destroyed my body, yet in my flesh I'll see God whom I shall see for myself.
yeye alisema, ninajua mkombozi wangu yu hai, na katika siku za mwisho yeye atasimama juu ya nchi. Na ingawa baada ya mabuu ya ngozi kuuharibu mwili wangu, hata hivyo katika mwili wangu nitamuona Mungu ambaye nitamuona mimi mwenyewe.
He saw that final expression many hundreds of years ahead, but being a prophet in the vision, he saw the coming of God's great expression.
Yeye aliona hilo dhihirisho la mwisho mamia mengi ya miaka kimbele, lakini akiwa ni nabii katika ono, yeye aliona kuja kwa dhihirisho kuu la Mungu.
He could look down and see the resurrection of the seeds. He could see the resurrection of the trees and the resurrection of the sun after it had served its time and raised again. Served for a day, raised for another day.
Angeweza kuangalia chini na kuona ufufuo wa mbegu, angeweza kuona ufufuo wa miti na ufufuo wa jua likiisha kutimiza wakati wake na kufufuka tena, likatumika kwa siku moja, likafufuka kwa ajili ya siku nyingine.
Flowers for one funeral service, die and resurrect for another funeral service. Everything serving its purpose. Then he saw in the distance the coming of that just one and screamed, I know my Redeemer liveth.
Maua kwa ajili ya ibada moja ya mazishi hufa, kisha yakafufuka kwa ajili ya ibada ya mazishi ya mtu mwingine, kila kitu kikitumikia kusudi lake. Kisha akaona huko mbali kuja kwa yule mwenye haki, ndipo akapaza sauti, ninajua ya kuwa mkombozi wangu yu hai.
My flesh shall rest in hope, said David, because he'll not suffer his Holy One to see corruption, neither will I leave his soul in hell. He saw that day, that perfect expression of God, what he was going to do.
Mwili wangu utakaa katika tumaini, akasema Daudi, kwa sababu yeye hatamwacha mtakatifu wake aone uharibifu, wala hataiacha nafsi yake katika kuzimu. Yeye aliiona siku hiyo ule udhihirisho mkamilifu wa Mungu, yale yeye atakayofanya.
To make known to man that death is not the end of the road.
Kumjulisha mwanadamu kwamba mauti sio mwisho wa safari.
This is not the end, this is the beginning. It's the end of sorrow. It's the end of time of decision. But it's beginning of time of joy and reward. It's not the end of everything.
Huu sio mwisho, huu ni mwanzo. Ni mwisho wa huzuni, ni mwisho wa wakati wa maamuzi, lakini ni mwanzo wa wakati wa furaha na thawabu. Sio mwisho wa kila kitu.
It's just the end of the mortal things to begin the immortal things. She has gone to her rest. God rest her soul.
Ni mwisho tu wa vitu vipatikanavyo na mauti, kuanzisha kitu kisichopatikana na mauti. Ameenda kwa raha yake. Mungu aipe raha nafsi yake.
Now, he cried this great expression because he seen what was going to happen.
Sasa yeye alililia dhihirisho hili kuu kwa sababu aliona kilichokuwa kinaenda kutukia.
Now, let us come to this conclusion. We have gathered here today to express or to make known our feelings about a neighbor,
Sasa hebu tuufikie uamuzi huu. Tumekusanyika hapa leo hii kuonyesha au kufanya ijulikane hisia yetu kuhusu jirani,
about a sister, about a wife, about a mother. That's why we have gathered this afternoon, to make known, to express our feeling, our loss.
kuhusu dada, kuhusu mke, kuhusu mama. Hiyo ndiyo sababu tumekusanyika alasiri ya leo kufanya ijulikane, kuonyesha hisia zetu, msiba wetu.
That's why we are here, to do this. The Father is to express the loss of the wife,
Hiyo ndiyo sababu ya sisi kuwa hapa kufanya jambo hili. Huyu baba kuonyesha kumpoteza mke wake,
the children, the mother, the neighbor, or the sister.
watoto, mama, jirani ama dada.
We ministers, as I heard them down through the building giving those wonderful, glorious
Sisi wahudumu, kama nilivyowasikia kote humu jengoni wakitoa hayo matamshi ya ajabu mazuri sana,
comforting comments, clear cut, that what the sister had meant to them and in their congregations.
ya kufariji dhahiri kile huyu dada alikuwa amemaanisha kwao na katika kusanyiko lao.
We ministers come this afternoon, of course in our hearts we feel sad too. But we've come to make known an expression of God too, His truth about all this matter.
Sisi wahudumu tumekuja alasiri ya leo. Hakika mioyoni mwetu tunasikia huzuni pia, lakini tumekuja kufanya ujulikane udhihirisho wa Mungu pia, ukweli wake kuhusu jambo hili lote.
We've come to express what God says about it, to comfort the hearts of the people, to let them know as hard as the shock may be, yet it's in the province of Almighty God to do it this way. And it's His plan.
Tumekuja kuonyesha yale Mungu asemayo kulihusu, kuifariji mioyo ya watu, kuwajulisha kadri mshtuko huu uwezavyo kuwa ni mkubwa, hata hivyo uko katika majaliwa ya Mwenyezi Mungu kulifanya jinsi hii, nao ni mpango wake.
And this isn't the end. This is the beginning of a new life.
Wala huu sio mwisho, huu ni mwanzo wa maisha mapya.
Then we who God teaches in His Word about these things, we come to give our expression. And how happy I am over this one this afternoon
Kisha sisi ambao Mungu hutufundisha katika neno lake kuhusu mambo haya, tumekuja kutoa udhihirisho wetu. Na jinsi nilivyo na furaha juu ya huyu alasiri ya leo,
that we all can express the same thing towards the Word of God because she fulfilled it.
kwamba sisi sote tunaweza kuonyesha jambo lile lile kwenye neno la Mungu kwa sababu yeye alilitimiza hilo.
Sister Bell, as we knew her here at the tabernacle, a lovely, sainted Christian woman.
Dada Bell, kama tulivyomfahamu hapa maskanini, mwanamke Mkristo mtakatifu wa kupendeza,
She made her expressions too. She made known her feeling about God. As I heard the obituary read A while ago, even before Brother Jim married her, I suppose, down in Tennessee, she made her decision.
Alifanya madhihirisho yake pia. Alifanya zijulikane hisia zake kuhusu Mungu. Kama nilivyosikia tanzia ikisomwa muda mfupi uliopita, hata kabla ndugu Jim hajamuoa nadhani, huko chini Tennessee, yeye alifanya uamuzi wake.
She made her expression. So is the testimonies, and as far as I know from that day since, has never ceased to make that expression.
Alifanya dhihirisho lake. Kwa hiyo ni shuhuda. Na kadri nijuavyo mimi tangu siku hiyo na kuendelea, kamwe hajaacha kufanya udhihirisho huo.
Maybe today is over the corridors of heaven somewhere yonder in the eternal rims of glory, walking the streets of God, still expressing it. Beyond these shadows of mortal rims, she still expresses it.
Labda leo hii kama ilivyo kwenye ushoroba wa mbinguni, mahali fulani huko katika milki za milele za utukufu, akitembea kwenye barabara za Mungu, angali akiyadhihirisha. Kupita vivuli hivi vya milki ipatikanayo na mauti, angali anayadhihirisha.
Sister Bell, as we know her, was not ashamed of her testimony. Not one time was there any blushing of her testimony. Not one time was she reluctant to say something.
Dada Bell tunavyomfahamu hakuuonea aibu ushuhuda wake. Si hata wakati mmoja aliuonea haya ushuhuda wake. Si hata wakati mmoja alisita kusema jambo fulani.
She expressed it and she wasn't ashamed. I've seen her stand back there with her hands in the air and the tears running down her cheeks. See her stand here on the pulpit
Alilionyesha wala hakuona aibu. Jinsi ambavyo nimemwona akisimama huko nyuma, huku ameinua mikono yake hewani na machozi yakitiririka mashavuni mwake. Nikamwona amesimama hapa kwenye mimbara hii
and sing songs that would make the whole church go into a scream of a land be way beyond here. She wasn't ashamed. She gave her expression everywhere.
na kuimba nyimbo ambazo zingelifanya kanisa zima liingie katika shangwe za nchi iliyo mbali sana na hapa. Hakuona aibu. Yeye alitoa ushuhuda wake kila mahali.
Every neighbor, every church, everywhere she is affiliated, she made herself known and expressed what she thought about God. It was her life, all that she could be. She expressed what she was in Christ Jesus, a newborn creature.
Kila jirani, kila kanisa, popote alipokuwa ameshirikishwa, alijifanya ajulikane, akaelezea yale aliyowazia kumhusu Mungu. Yalikuwa ni maisha yake, yote yale angaliweza kuwa. Alielezea kile alichokuwa katika Kristo Yesu, kiumbe kilichozaliwa upya.
She was a lovely friend of my dear old mother that climbed the same steps a few weeks ago. Today they are together.
Alikuwa ni rafiki mpendwa wa maskini mama yangu mpendwa ambaye alipanda vipandio vile vile majuma machache yaliyopita. Leo hii wako pamoja.
What a wonderful thing it is to see the expressions, how God does. Her letters, Sister Bell. Every time I would come home, Billy, my son, would bring me a group of letters, telephone calls.
Ni jambo zuri jinsi gani kuona madhihirisho jinsi Mungu afanyavyo. Barua zake. Dada Bell, kila wakati ningekuja nyumbani, Billy mwanangu angeniletea lundo la barua, wito wa simu,
Constantly from Sister Bell. Pray for this one. Pray for that one. That what was it doing? To me, that's her expression. Her making known what was on the inside of her.
siku zote kutoka kwa Dada Bell. Muombee huyu, muombee yule. Hilo lilikuwa likifanya nini? Kwangu mimi, huo ni udhihirisho wake, akitambulisha kilichokuwa ndani yake.
A burden for her fellow man. A burden for her children. A burden for everyone that was around and every sick person.
Mzigo kwa ajili ya mwanadamu mwenzake, mzigo kwa ajili ya watoto wake, mzigo kwa ajili ya kila mtu aliyekuwa karibu na kila mgonjwa.
Sister Bell almost lived by the grace of God the last few years. She was a faithful believer in God's healing power.
Dada Bell karibu aliishi kwa neema ya Mungu hii miaka michache ya mwisho. Alikuwa ni mwaminio mwaminifu katika nguvu za Mungu za uponyaji.
And it so happened the other night, I've never in my life had prayer for her. And prayed with that dear old saint unless God healed her.
Basi ilitokea hivi majuzi usiku, kamwe maishani mwangu sijapata kumwombea na kuomba pamoja na maskini mtakatifu huyo mpendwa mpaka isipokuwa Mungu alimponya.
And the other night when I was called, I just got in from Arizona, about round midnight. They called my son and said, Sister Shepherd, a friend of Sister Bell's, wants you to pray for her. She's in the hospital.
Ndipo hivi majuzi usiku nilipopigiwa simu, ndio kwanza niingie kutoka Arizona karibu yapata usiku wa manane. Walimpigia mwanangu simu na kusema, Dada Shepherd, rafiki ya Dada Bell, anakutaka umwombee, yuko hospitalini.
I understood to be Sister Shepherd, some lady, perhaps in the building now, by the name of Shepherd that she knew. I thought she was in the hospital.
Nilifahamu kwamba ni Dada Shepherd, mama fulani labda yumo humu jengoni sasa, jina lake Shepherd, ambaye alimfahamu. Nilidhani alikuwa hospitalini.
The next morning, he called back about 11 something and said, it's not Sister Shepherd, it is Sister Bell herself is in the hospital. And to see that the wise providence and plan of God.
Kesho yake asubuhi wakapiga simu tena yapata saa 5 na kitu na kusema, si Dada Shepherd, ni Dada Bell mwenyewe yuko hospitalini. Basi kuona hayo majaliwa ya hekima na mpango wa Mungu.
Before he could ever get there, Sister Bell had done climbed the golden stairs. Before I could get there, God had plucked his rose of color to make his bouquet for the millennium.
Kabla kamwe hajaweza kufika kule, Dada Bell alikuwa tayari amepanda vile vipandio vya dhahabu. Kabla sijaweza kufika kule, Mungu alikuwa tayari amelichuma waridi lake la rangi apate kufanya shada lake kwa ajili ya ule utawala wa miaka 1000.
Before I could ever get there, she was gone to meet God. God's expression of His love.
Kabla sijaweza kufika kule, alikuwa ameenda kukutana na Mungu. Dhihirisho la Mungu la upendo wake.
All these years of happy marriage was an expression of her loyalty as a wife to make a home for her husband and her children.
Miaka hii yote ya ndoa yenye furaha ilikuwa ni dhihirisho la uaminifu wake kama mke kufanya makazi kwa ajili ya mume wake na watoto wake.
That expressed itself through the hard times when little fellows around the table and hard going.
Huo ulijidhihirisha kupitia nyakati ngumu, wakati jamaa wadogo wakiwa wamezunguka mezani na mazingira magumu.
And a mother, it takes a mother to know how to put things together to make it last when little hungry mouths are around the table. But stand by her husband loyal. Stand by her children. It was an expression of genuine loyalty.
Na mama, inahitaji mama kujua jinsi ya kujumuisha vitu pamoja, kuvifanya vidumu, vidumu wakati maskini midomo yenye njaa imeizunguka meza. Lakini kusimama karibu na mumewe mwaminifu, kusimama karibu na watoto wake, ilikuwa ni dhihirisho la uaminifu halisi.
That's before every one of you. I wouldn't have to say that. You know that to be the truth.
Hiyo ni mbele ya kila mmoja wenu. Isingenipasa kusema hilo. Mnajua hilo kuwa ni kweli. Mnaona? Naam Bwana.
And her never failing plea for her children. I don't believe I ever met her or left her without her asking a request for those children.
Na maombi yake yasiyoshindwa kwa ajili ya watoto wake. Siamini niliwahi kukutana naye ama kumwacha pasipo yeye kuomba haja kwa ajili ya watoto hao.
That showed real motherhood. Knowing that life is merely a dream or a preparation place, but her children, she wanted to meet them in a land beyond here where there would be no more hard times.
Hiyo ilionyesha umama halisi, tukijua ya kwamba maisha ni ndoto tu ama mahali pa kufanyia maandalizi. Kwa ajili ya watoto wake alitaka kukutana nao katika nchi iliyo ng'ambo ya hapa ambako hakutakuwako na nyakati ngumu tena.
She constantly would say to me, she called me Brother Billy. She'd say, Brother Billy, pray for my children. None of them will be lost. If that isn't expressing real motherhood,
Siku zote angeniambia, yeye aliniita ndugu Billy, angesema, ndugu Billy, waombee watoto wangu asije akapotea mmoja wao. Kama hilo si dhihirisho la umama halisi.
A mother who's interested in her children, interested in her neighbors, her husband, her loved one. It's God in the woman.
Expressing eternal things.
Mama anayewajali watoto wake, anayejali jirani zake, mume wake, mpendwa wake. Ni Mungu katika huyo mwanamke akionyesha mambo ya milele.
How I sympathize with her husband, my good friend. How I sympathize with them boys to hear a message of some of them in Germany and different places, a mother is gone.
Jinsi ninavyomhurumia mumewe, rafiki yangu mwema. Jinsi ninavyowahurumia hao wavulana kusikia ujumbe wa baadhi yao huko Ujerumani na mahali mbalimbali, mama amewaacha.
But she might be gone from your presence here, boys, but she's not dead. She's alive forevermore. She's a living in a land where she prayed that each of you would meet her. Don't let her be disappointed. I'm sure she won't.
Lakini huenda ameondoka mbele zenu hapa, enyi wavulana, bali hajafa. Yu hai milele. Yeye yu hai katika nchi ambamo aliomba ya kwamba kila mmoja wenu angekutana na yeye. Msiache audhike, na hakika hataudhika.
I see one spoke out of that wheel this afternoon. I remember when the first spoke was taken from my family. One by one they'll drop away. It won't be too long.
Ninaona njukuti moja imetoka kwenye gurudumu hilo alasiri ya leo. Nakumbuka wakati njukuti ya kwanza ilipotolewa kwenye familia yangu. Moja moja zitaanguka. Haitachukua muda mrefu mno.
Listen, that wheel can be united together again in another land where there is no broken wheels, where God's great economy can be achieved and can roll on through the ages. May it be that way, family.
Sikilizeni, gurudumu hilo linaweza kuunganishwa tena katika nchi nyingine ambako hakuna magurudumu yaliyovunjika, ambako uchumi mkuu wa Mungu unaweza kupatikana na unaweza kubingirika kote katika nyakati. Na iwe hivyo, enyi familia.
I've always had Mother, and I'll be with her forever. That's right.
Siku zote mmekuwa na mama, sasa muwe pamoja naye milele. Hiyo ni kweli.
Another thing that expressed God's love is I understand that her request was that she'd never be old and linger along, have to linger and be packed around in old age and crippled up and sickly and dying by inches.
Jambo lingine lililodhihirisha upendo wa Mungu, kama ninavyosikia kwamba ombi lake lilikuwa kwamba kamwe hatakuwa mkongwe na kukawia sana, imbidi kukawia na kubebwa bebwa uzeeni na kupooza na kuugua mara kwa mara na huku yuafa polepole.
God granted that request. That's right. Why, just a couple of Sundays ago, she's standing here on the church pew singing the glorious gospel of Christ.
Mungu alijibu ombi hilo. Hiyo ni kweli. Mbona Jumapili kadhaa tu zilizopita alikuwa amesimama hapa kwenye benchi la kanisa akiimba injili tukufu ya Kristo.
What's this? What's this of a mother look like prematurely? About 65 years old going? What does that mean? It's God expressing Himself.
Ni kitu gani hiki? Ni kitu gani hiki cha mama ilionekana kana kwamba ni kuondoka kabla ya wakati, yapata miaka 65 kuondoka? Hilo linamaanisha nini? Ni Mungu akijidhihirisha mwenyewe
He will not withhold no good thing from them that'll walk upright before Him. God expressing in her very death is God expressing to us
kwamba hata wanyima kitu kizuri hao watakaotembea sawa mbele zake. Mungu akionyesha katika mauti yake yenyewe, ni Mungu akituonyesha
that He's God. And He'll give those the desire of His heart, their heart, that'll walk upright before Him.
kwamba yeye ni Mungu, na yeye atawapa hao shauku ya moyo wake, moyo wao watakaotembea kwa unyofu mbele zake.
Seeing this, that He is God, and we must all come to this place, then let us look at His tokens of expressions, His love, His church, His people, and everything that it is, is all God's expressions to us.
Tukiona jambo hili ya kwamba yeye ni Mungu, nasi sote hatuna budi kufikia mahali hapa, basi hebu tuangalie ishara zake za madhihirisho, upendo wake, kanisa lake, watu wake na kila kitu kilicho, vyote ni madhihirisho ya Mungu kwetu.
Then I think we all should bow our heads in humility and thank God for this life.
That through Christ has conquered even death itself.
Basi ninafikiri sisi sote tunapaswa kuvinamisha vichwa vyetu katika unyenyekevu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha haya ambayo kupitia kwa Kristo yameshinda hata mauti yenyewe.
And then the words of Jesus when he went to Jairus' daughter, she is not dead, but she sleepeth. She's gone to her sleep and not to her death.
Na halafu maneno ya Yesu wakati alipoenda kwa binti ya Yairo, hajafa huyu bali amelala usingizi. Ameenda kulala usingizi wala si kwa kifo chake.
For she died many years ago as a little girl, and now she lives in Christ and only asleep to us, but awake with Christ.
Kwa kuwa yeye alikufa miaka mingi iliyopita kama msichana mdogo, na sasa anaishi katika Kristo, naye amelala tu usingizi kwetu sisi, bali ameamka pamoja na Kristo.
Let's bow our heads then and give thanks for this gallant life.
Na tuviinamishe vichwa vyetu basi na kutoa shukrani kwa ajili ya maisha haya hodari.
Heavenly Father, of course you know our hearts. Of course you know the thoughts in our mind.
Baba wa mbinguni, hakika wewe unaijua mioyo yetu, hakika wewe unayajua mawazo niani mwetu.
You know all about us. We're the creation of your hand. You know we're sorry to see Sister Bell be taken from us.
Unajua yote kutuhusu. Sisi ni uumbaji wa mkono wako. Unajua tunasikitika kumwona dada Bell ameondolewa kwetu.
God, we are bowing our heads and hearts in gratefulness that her request was granted.
Lakini Mungu, tunaviinamisha vichwa vyetu na mioyo kwa shukrani kwamba ombi lake lilijibiwa,
And that your desire for her was fulfilled. That even here at the end of the road, when her obituary is written in the life of everybody she come in contact with, that she was your servant.
na kwamba shauku yako kwake ilitimizwa, kwamba hata hapa kwenye mwisho wa safari, wakati tanzia yake imeandikwa katika maisha ya kila mtu aliyewasiliana naye, kwamba alikuwa ni mtumishi wako.
Long may her influence live in the hearts of all who know her. God, we pray that you'll rest her gallant soul in that land that she loved
Ushawishi wake na udumu muda mrefu mioyoni mwa wote wanaomfahamu. Mungu, tunaomba ya kwamba wewe utaipa raha nafsi yake hodari katika nchi hiyo aliyoipenda
and talked about and sang of all these years.
na kuzungumza habari zake na kuimba habari zake miaka hii yote.
I pray for Jimmy this afternoon, Lord. When I see him sitting there and he's expressing his thoughts as the crystalline tears rolls down his cheeks.
Ninamwombea Jimmy alasiri ya leo Bwana, ninapomwona ameketi pale naye anaonyesha mawazo yake huku machozi maangavu sana yakitiririka shavuni mwake.
He's thinking of a loyal wife and of these children who the tears running down their cheeks. They are thinking of a lovely mother.
Yeye anawaza juu ya mke mtiifu na hawa watoto ambao huku machozi yakitiririka mashavuni mwao wanawaza juu ya mama mpendwa.
And we pray, God, that you will bless them. Comfort their hearts. Reach out that hand that beyond the reach of anything else that can go to the human heart.
Nasi tunaomba Mungu ya kwamba wewe utawabariki, ifariji mioyo yao, unyoshe mkono huo ambao kupita panapoweza kufikiwa na kitu kingine chochote unaoweza kuingia moyoni mwa mwanadamu,
Give to them this great satisfaction that someday we'll meet again and we'll never have another funeral service there.
na uwape ridhaa hii kuu ya kwamba siku moja tutakutana tena, nasi kamwe hatutafanya ibada nyingine ya mazishi kule.
Bless her loved ones, her brothers, her sisters, her grandchildren, and her neighbors
Wabariki wapendwa wake, ndugu zake, dada zake, wajukuu wake na jirani zake.
and these churches, Lord. We know how they loved her As she walked among us, she has walked among them. And together with them, Lord, we share this great mutual feeling that we loved her.
Nayo makanisa haya Bwana, tunajua jinsi yalivyompenda wakati alipotembea miongoni mwetu, wao ametembea miongoni mwao. Na pamoja nao Bwana, tunashiriki hisia hii yetu sote ya kwamba tulimpenda.
And we're here expressing our gratitude to you for her life.
Nasi tupo hapa tukionyesha shukrani zetu kwako kwa ajili ya maisha yake.
Mold us, Lord, and make us that we too, when we come to the end of the road, may be ready to meet you.
Tufinyange Bwana na utufanye kwamba sisi pia tutakapofika mwisho wa safari tuwe tayari kukutana na wewe.
Forgive our many sins, O eternal God. Have mercy upon us, Lord, for we are weak and weary.
Samehe dhambi zetu nyingi, ee Mungu wa milele. Uturehemu Bwana, kwa kuwa sisi ni dhaifu na wachovu.
And I pray that you'll give us comfort this afternoon. May we find it in these words that's been expressed from your word, through the different ministers and those who are ordained to bring such, and through the neighbors and friends.
Nami naomba ya kwamba wewe utatufariji alasiri ya leo. Jalia tuipate kwenye maneno haya ambayo yametamkwa kutoka kwenye neno lako kupitia wahudumu mbalimbali na hao waliokusudiwa kuyaleta hayo na kupitia majirani na marafiki.
May we find in there with the testimony of the flowers and the trees and the sunshine and the leaves and above all with the presence of the Holy Spirit, which witnesses the resurrection of Christ.
Jalia tupate mle ndani pamoja na ushuhuda wa maua na miti na mwangaza wa jua, majani na zaidi ya yote pamoja na uwepo wa Roho Mtakatifu ambao hushuhudia kufufuka kwake Kristo.
I will not leave you comfortless. I'll pray the Father, and He'll give you another comforter, and He will abide forever. Oh, how we love Him, Lord.
Sitawaacha yatima, nitamwomba Baba na yeye atawapa mfariji mwingine na yeye atakaa milele. Lo, jinsi tunavyompenda Bwana!
And how we appreciate you sending Him to us to give us this blessed assurance in the hours and time of trouble.
Na jinsi tunavyokuthamini wewe kumtuma yeye kwetu, kutupa hakikisho hili lililobarikiwa katika majira na wakati wa shida.
Now, give us strength for the farther coming of the service.
Sasa tupe nguvu kwa ajili ya sehemu inayokuja ya ibada.
I want to ask the special, Lord, just now for these boys sitting here in the uniform. Blessed be those boys, as they'll have to return back into their ranks.
Ninataka kuomba maalum Bwana sasa hivi kwa ajili tu ya wavulana hawa wanaoketi hapa wamevaa nguo rasmi. Wabarikiwe wavulana hao, kwa kuwa itawabidi kurudi katika madaraja yao.
But I pray, Lord, that on that day, we appreciate these uniforms they wear now. But may Mother's prayer be answered. May they be dressed in the holiness and righteousness of Jesus Christ at that day.
Lakini ninaomba Bwana ya kwamba kwenye siku hiyo tunazithamini hizi nguo rasmi wanazovaa sasa, lakini ombi la mama na lijibiwe, jalia wavikwe utakatifu na haki ya Yesu Kristo kwenye siku ile.
The girls and all together, Lord, that's what we want to be, the Christian soldiers, real strong faith. Guide us and direct us until that day, Lord, when we meet again.
Hao wasichana na wote pamoja Bwana, hivyo ndivyo tunavyotaka kuwa askari wa Kristo, imani imara kweli. Tuongoze na utuelekeze mpaka siku hiyo Bwana, tutakapokutana tena.
We thank you for her life now and pray that you'll be with all of us until we all meet at thy feet. In Jesus' name we ask it. Amen.
Tunakushukuru wewe kwa ajili ya maisha yake sasa, na tunaomba ya kwamba wewe utakuwa pamoja nasi sote mpaka sote tutakapokutana miguuni pako. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.